Na kwa hivyo mimi nasikitika sana nikisikia serikali ya kaunti inanyanyasa nyinyi, na hiyo hatuwezi kubali. Mimi mwenyewe nilikuja hapa nikabembeleza nyinyi, nikamwambia mpatie gavana nafasi, na gavana wetu Sakaja tukakubaliana ya kwamba akiwa gavana wa Nairobi, Rais William Ruto akiweko, akiwa mdogo wake, wafanyabiashara wetu watapata nafasi ya kufanya kazi yao. Kweli ama uongo? Na mimi nataka kuomba kwa heshima, nataka kuomba kwa heshima wale wote ambaye tumepatiwa nafasi ya uongozi na Wakenya, tukumbuke ya kwamba tulipata nafasi ya kuongoza kupitia kwa kura ya wananchi, na tukumbuke ya kwamba wakubwa wetu, wadosi wetu ni Wakenya, na hakuna siku tutaweza geuka Wakenya kwa sababu ndio walitupatia nafasi ya uongozi. Si ni nyinyi mlituandika kazi? Si ni nyinyi mlituandika kazi? Kwa hivyo mimi niseme ya kwamba niliuliza gavana mketi chini, kuwe na mazungumzo, kuwe na maelewano, kwa sababu watu hapana viazi. Huwezi toa watu hapa kama gunia, huwezi toa watu kama magunia. Watu ni wananchi na wananchi ni watu ya kusikizwa. Kwa hivyo mimi niko hapa kumhakikishia ya kwamba nimemuuliza gavana kwa heshima, na mimi sina kiburi. Mimi namuomba akiwa kiongozi wetu hapa Nairobi, asikuwe mtu ya kugeuka watu walimchagua. Mimi nimemuomba na nimemwambia yeye akubali aketi chini na kamati hii. Soko imekuwa hapa miaka 30 na hao watu wamesomesha watoto wao, wamefanya mambo yao. Imekuwaje siku tukitafuta kura hakuwa wanaonekana wako na shida? Imekuwaje kura ikipatikana ndio inasemekana ati mnaleta msongamano Nairobi? Siku mlikuwa mnatupigia kura, mlikuwa mmejaa hapa, hakuna mtu analalamika ati mlikuwa wengi. Sasa kama kura zilikuwa nyingi, watu wakiwa wengi, iko makosa gani? Iko makosa? Iko makosa? Kwa hivyo mimi niseme, wananiingilia mimi wakisema ati mimi natetea nyinyi, ati mimi ni mkabila. Hii soko ya Marikiti, hii soko ya Marikiti imejaa kila kabila ndani ya Kenya. Na mimi nasimama na haki ya Wakenya wote, nasimama na haki ya Wakenya wote. Na kama watu ya mlima ni wengi, hiyo ni mambo ya Mwenyezi Mungu. Mimi siwezi laumiwa ati watu ya mlima ni wengi hapa Marikiti, kwa sababu hiyo ni Mwenyezi Mungu aliamua. Na hao watu ya mlima unasema walikuwa wengi, wakikupigia kura, kwa nini hukulalamika ni wengi?